Mtazamaji, pengine umewahi kusikia au ndo mara ya kwanza unakwenda kusikia kuhusiana na hamophilia pamoja na sickle cell. Hapa tumekutana na Mgaza Mhina. Huyu anaishi na ugonjwa wa hamophilia. Anaishi vipi na ugonjwa huu? Hapa anatusimulia.
Nimegundulika na ugonjwa huu nikiwa na umri wa miaka 10. Umri wa miaka 10 baada ya kufanyiwa tohara. Hapo nyuma nilikuwa nikijikata damu inatoka kwa wingi. Ukilala ukiamka unakuta meno yametoa damu, fizi zimetoa fizi, pua zinatoa damu. Ukiumia kidogo hata na wembe damu inaweza ikatoka mpaka kesho. Baada ya kufanyiwa tohara, kwa kawaida damu huwa inakata kwa muda mfupi. Mimi ilienda zaidi ya wiki 2. Ikabidi ni wanitoe Mbeya hospital, waliponifanyia tohara wakanileta Muhimbili. Kilichofanyika Muhimbili pale sikukifahamu kutokana na umri wangu ulikuwa ni mdogo. Lakini kwa kifupi ni ugonjwa wa hemophilia. Baadaye nilikuja kuambia kwamba ni ugonjwa wa hemophilia. Na hemophilia si ugonjwa wa damu peke yake. Hemophilia pia inaleta na ulemavu. Hivi mnavyoniona mimi nilizaliwa nikiwa mzima kama nyinyi mlivyokuwa na viungo vyenu. Lakini kutokana na elimu, vitendea kazi hapo nyuma havikuwepo, ndio vimeleta madhara kama haya niliyoyapata mimi na kupunguza nguvu kazi ya taifa, nguvu kazi ya jamii. Naweza nikalala tu asubuhi nikiamka unakuta goti limevimba, siwezi kutoka siku hiyo. Yaani limevimba tu pasipo kufanya chochote. Kwa imani zetu watu wanaenda kwamba ni imani za kishirikina. Kwa hiyo mtu ukimwambia nenda hospitali hakuelewi, yeye anajua kwamba huu ni ushirikina. Haiwezekani mtu umelala ukaamka mguu umevimba. Nikisema hivyo kwamba hiyo ni changamoto ya kukosa wagonjwa wengi. Wagonjwa wengi tunao mitaani, lakini kutokana na imani za kishirikina tunawapoteza. Hapa Manyara tunao wagonjwa wengi tu, wengi tu, mtafika hapa na mtawapokea. Kwa hiyo niliendelea na maisha hayo. Nilivyoanza shule darasa la kwanza nilianguka. Bahati mbaya wagonjwa wa hemophilia ni watundu. Yaani tukikatazwa kitu tunapenda kujaribu tuone kwa nini nakatazwa hiki. Nilianguka nikaangukia mkono huu. Matibabu ya mazoezi niliopewa hayakuwa stahili, ndio ameleta athari za mkono kuwa hivi. Kwa hiyo niwaombe wakazi wa Manyara, hemophilia ni ugonjwa ambao upo na utaendelea kuwepo mpaka hapo yatakapopatikana matibabu. Hemophilia ni ugonjwa wa kurithisha. Mfano, mtakapopata mgonjwa ambaye ana tatizo la hemophilia, na waomba muwapeleleze katika familia yake. Muwapeleleze katika familia yake, mnaweza mkawapata wagonjwa wa hemophilia. Wagonjwa wengi wa hemophilia wamepatikana katika circumcision, katika kung'olewa meno. Kuna hizi tohara zinazofanyika kijamii kwa ndugu zetu wa Kimasai, wanakuwa wanakusanywa pamoja, wanafanyiwa kwa pamoja. Kwa hiyo zile ni sehemu ambazo mnaweza mkapata wagonjwa hawa wa hemophilia. Kwa hiyo niwaombeni sana, mtapata elimu. Msione kwamba hii elimu ni ndogo kwenu, kwamba unazoea elimu pate labda mwaka mzima, lakini ni elimu kubwa ambayo kesho na kesho kutwa utakuta utampata mgonjwa hemophilia ambaye ulishapewa mafunzo alafu unashindwa wapi uanzie. Nafikiri kwa imani zetu utakuwa hujatenda jambo jema kwa Mwenyezi Mungu. Tumeumbwa na Mwenyezi Mungu ili tuweze kusaidiana. Kile ulicho nacho uweze kumsaidia mwenzio. Huwezi kuona kama ni baraka, lakini kwa maombi yake na shukrani zake kwa Mwenyezi Mungu, kwako wewe ni baraka. Kwa hiyo kwanza lazima tusimame na imani zetu kwa Mwenyezi Mungu. Tutende kazi, tutoe huduma kusaidia waja. Wa physiotherapia. Itakuwa ni jambo la kusikitisha leo hii unapata mgonjwa wa hemophilia alafu anakosa matibabu sahihi wakati umeshapewa elimu, akaja kufikia hali kama aliyofikia Mgaza. Na imani itakuwa ni huzuni zaidi. Utampunguzia nguvu kazi yake yeye mpaka na kijamii. Ukiwa na ugonjwa wa hemophilia sio mwisho wa maisha yako. Mimi sasa hivi ni baba wa watoto watatu, ni baba wa watoto watatu na naendelea na maisha yangu kama kawaida. Na nimejaliwa, nimepata elimu ambayo ni ya uuguzi kama yenu nyinyi. Lakini hapa nimesimama kama mgonjwa wa hemophilia. Kwa hiyo wagonjwa wa hemophilia tuwabebe, tuwabebe, nao wanaweza wakafanya lolote katika nchi hii na wanaweza wakawa ni watu katika nchi hii. Nisipende kuzungumza sana kwa sababu hemophilia inaathiri katika viungo, katika nyonga, magoti na kwenye enko.
Nitakaposimama kwa muda mrefu hapa nitatengeneza uzito, matokeo yake naweza nikapata bleeding. Kwa hiyo kwa kifupi, hemophilia ipo na mimi nina ushuhuda huo. Nikisimama hapa mbele yenu, nimezunguka nchi nzima kwa kuto kuhofia labda watu wanaona kama labda najidhalilisha, lakini sijidhalilishi, nafanya hili kwa vizazi vinavyokuja. Mimi muda wangu umeshapita, lakini nafanya hili kwa vizazi vinavyokuja. Hata wizarani waje wajue kwamba kuna mtu aliwatetea watu. Nashukuru sana kwa hiyo.
Na namna ulivyompata. Mimi ni John Walter, endelea kutufuatilia.